Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho Juma Lokole amekizungumza kuhusiana na issue ambayo imetokea siku ya tarehe 15 pale Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam baada ya MWIJAKU pamoja na Stan Bakora kuamua kufanya tukio la kumkaribisha KAJALA katika familia ya Konde Gang, yani kumrudisha au kumuomba kumplease KAJALA arudiane na HARMONIZE. Lakini kitu ambacho kimekuja kuhappen bwana ni kwamba Juma Lokole alivamia shughuli hiyo na moja kwa moja akawasha moto. Umeona bwana, yani akalianzisha likawa ni timbwili, akabeba bango ambalo limeandika kwamba KAJALA amesema hataki shobo. Kwa kile ambacho anachokifanya wakina Stan Bakora na MWIJAKU ni kitu ambacho KAJALA mwenyewe hana mpango nacho na wala hataki kukiona. So Juma akasogea mpaka mbele ambapo MWIJAKU alikuwa amekaa akizungumza na waandishi wa habari pamoja na Stan Bakora, and then Juma akapiga teke picha ya KAJALA na HARMONIZE ambayo ilikuwa imewekwa pale mbele, kitu ambacho kikamkera Stan na kusababisha kuanzisha fujo, wakaanza kuburuzana na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni. Sasa Juma ameamua kutoa kauli, ameamua kutia neno kuhusiana na hii issue. Amesema kwamba huu ni mwanzo tu kuhusiana na swala la KAJALA kuzungumziwa au kutumika katika mambo ya MWIJAKU kama hivi, kudai kwamba anataka kuhakikisha kwamba wanarudiana na HARMONIZE. Kwa mujibu wa Juma Lokole anasema kwamba KAJALA hizo mambo hataki, na amesema kwamba kwenye hili swala watatoana bandama. Ni kwamba wazi kabisa ye mwenyewe Juma Lokole ameamua alizungumzia hilo swala direct, alizungumzia hilo swala wazi kwamba kwenye swala la KAJALA yeye limemkera na hataki kabisa kuona wakina MWIJAKU wakiwa wanafanya chochote, jitihada zozote zile za kutaka kumrudisha KAJALA kwa HARMONIZE. Ni kitu ambacho yeye Juma Lokole hakubaliani nacho, amekuwa akikipinga kwa muda mrefu, lakini ameamua kuzungumza kabisa wazi kwamba tutatoana bandama.
Bwana bandama. Wallahi tena.
Sio kweli.
Kwa yule mama hata tu ana bandama.
Eh.
Ya, so Juma Lokole amesema hivyo na sio tu kwa MWIJAKU, kwa mtu yeyote.
Yeye mwenyewe kwani KAJALA ameona kitu tukio lilivyo. Yeye mwenyewe kwani
Yani tunatoana bandama, sio wao, kwa kenge yoyote.
Yeye mwenyewe kwani
Ya, so ni hivyo bwana, mambo ndo hivyo yalivyo. Kwa mujibu wa Juma Lokole anasema kabisa kwamba na hiyo issue ya kutoana bandama sio tu kwa hawa kina MWIJAKU na Stan Bakora, ni yoyote yule ambaye atakayemzungumzia KAJALA vibaya au yoyote yule ambaye atajiingiza katika huo mkumbo wa MWIJAKU kutaka kuwarudisha KAJALA arudiane na HARMONIZE, Juma ameahidi kwamba watatoana bandama. So ukiachana na hilo, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Juma alishawahi kushikaga ile speaker ya kuuzia mitego ya panya, akazungumzia swala hilo waziwazi kwamba HARMONIZE na KAJALA haiwezekani tena kurudiana. So this time around kuna video nyingine imesambaa mitandaoni ikimuonyesha Juma akiwa anazungumzia swala hilo tena.
Tangazo, tangazo jamani, naomba masikio yenu kwa muda huu mfupi. Na jambo nataka kuwaeleza wakazi wa Mwenge, siuzi dawa ya mbu jamani. Nataka niwatangazie kwamba dada yetu KAJALA kaachika.
Ya, hii ni ile video ambayo ilikuwa ikimuonyesha Juma Lokole akiwa anatangaza kwamba KAJALA ameachika. Na Juma Lokole siku ile nadhani ilikuwa ndo siku ambayo alikuwa na furaha zaidi kutokana na kwamba yeye alikuwa hayakubali kabisa mahusiano ya HARMONIZE na KAJALA. Umeona? Na ukizingatia kwamba KAJALA na Juma Lokole ni marafiki kindakindaki, yani ni friends haswa, yani wameshibana, na Juma Lokole hajawahi kusapoti mahusiano ya KAJALA na HARMONIZE hata siku moja. Kwa hiyo siku ambayo KAJALA alivyoachika na HARMONIZE kwa Juma Lokole ilikuwa ni furaha kwake, na ndio maana akaamua mpaka kushika mic kwenda kutangaza kwamba amefurahi baada ya kusikia kwamba KAJALA ameachika kwa HARMONIZE. So kwa kifupi ni kwamba hii video bwana imerecirculate tena mitandaoni, watu wanakumbushiana kwamba mnakumbuka huyu Juma alivyosherekeaga suala la KAJALA kuachika kwa HARMONIZE.
Tangazo, tangazo jamani, naomba masikio yenu kwa muda huu mfupi. Na jambo nataka kuwaeleza wakazi wa Mwenge, siuzi dawa ya mbu jamani. Nataka niwatangazie kwamba dada yetu KAJALA kaachika. Dada yetu KAJALA ameachika sasa hivi.
Yeah, so hicho ni kitu ambacho Juma Lokole alikifanya. Sasa this time around, baada ya kuona kwamba wakina MWIJAKU wapo katika harakati za kuwarudisha, ni kwamba moja kwa moja ndio maana akachachuka na kucharuka kweli kweli mpaka kufanya zile fujo pale Leaders kwenye harakati ambazo MWIJAKU na Stan walikuwa wanazifanya kuhakikisha kwamba KAJALA ana consider kwa mara nyingine kurudiana na HARMONIZE. So peji mbalimbali zimeripoti kuhusiana na swala hilo na maoni ya wadau yamekuwa ni mengi. Kwa mfano, kuna page hapa watu wamekuja kuweka maoni yao, wamesema kwamba bwana, tunakumbuka kwamba Juma alipigwa maskini. Katika ile tukio inasemekana kwamba Juma bwana alitandikwa kidogo na Stani mpaka akadondoka chini. Kwa mtu sababu bwana kimepigwa alafu kinajikuta kikipigwa. Haya, kwa mtu mwingine bwana, tena angekutana na Konde mwenyewe ndo angekiona cha moto huyu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana huyu alimkashifu KAJALA kisa yuko na HARMONIZE, leo hii amekuwa BFF. Huyu jamaa bwana ni mnafiki. Kuna watu wamezungumza hivyo kumuhusu Juma. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kumbe Juma bwana anakengeza na ndio ndo nimeliona leo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana Juma usikute KAJALA anakuzunguka bwana. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba Juma Lokole bwana usikute KAJALA anamzunguka Juma. Juma huko anahangaika na harakati za kuhakikisha kwamba haya mambo hayatokei, labda huko anamzunguka. Wadau wanasema kwamba labda KAJALA na HARMONIZE wanaelewana vizuri tu na wapo labda katika mahusiano tayari. Kwa mtu anasema kwamba basi muoe wewe, maana naona hutaki aolewe na HARMONIZE. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba kiukweli mimi nimefurahi hatari. Kwa mtu anasema bwana na okay, kwa mtu amekuja hapa ameandika kwamba bwana hawa nao ni wanaume. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba Juma, nilipenda kile kichwa ulichomrushia MWIJAKU. Da, bwana nimecheka sana yani. Yaani nimekukubali. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana unavyotaka tunataka, wewe endelea na harakati. Kwa mtu anasema kwamba bwana wakati alikuwa anapigwa na Stani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana mimi ninachokiona ni kwamba KAJALA amekataa kutumika, hivyo basi imebidi watengeneze kiki ili zoezi liishe hivyo. Hawa siwaamini kabisa kwa chochote. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba inawezekana ile issue ya event ambayo MWIJAKU alikuwa ameiorganize, labda walikuwa kweli wanataka wamlete pale KAJALA alafu then wamlete pia HARMONIZE, lakini inavyoonekana ni kwamba KAJALA amekataa kata kata. Sasa MWIJAKU akafikiria kwamba hii event anaimaliza vipi, ndio maana akaamua kumpanga Juma aje aanzishe fujo ili jambo liishie hapo. So yeah, hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau unahisi kwamba ni kweli kwamba kitu ambacho anachokifanya Juma Lokole ni sahihi, kwamba kweli KAJALA hana mpango tena wa kurudiana na HARMONIZE, au unahisi kwamba kwa namna moja au nyingine kuna possibility HARMONIZE na KAJALA wakarudiana tena kwa mara nyingine? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.